Naam, ni saa 7 majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu msikilizaji wa Nibs FM kwenye habari zetu za sasa zinazoaminika zaidi kote nchini. Jina langu ni Monene Kelvin Mwanguru. Kwanza tupate yaliyomo. Gavana Anne Waiguru ashindwa kujitetea kuhusiana na chai ya milioni 4. Mahakama kutoa uamuzi dhidi ya mhubiri aliyeshtakiwa kwa madai ya ulawiti Nakuru. Hatua ya kanisa kupiga marufuku hotuba za wanasiasa kanisani yazidi kuibua hisia mseto nchini. Na vilevile tuko na habari za michezo. Hujambo na karibu. Tukianza na habari zetu ni kwamba kaunti ya Kirinyaga ilitumia shilingi milioni 4 kuandaa kiamsha kinywa kwa ajili ya wafanyakazi wake wa kukusanya ushuru, hali ambayo imeibua maswali ambayo gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru ameshindwa kujibu. Kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa hesabu za umma, pesa hizo zilitumika kwa siku moja kuandaa kiamsha kinywa bila ya kuonyesha idadi ya watu walioshiriki mlo huo. Akihojiwa mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusiana na uhasibu wa umma inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', Anne Waiguru ameshindwa kueleza kamati hiyo idadi kamili ya watu walioshiriki kiamsha kinywa kwa milioni 4.
This is a sick joke. Spending 4 million on breakfast for revenue officers, your systems are already automated. You'd expect that you do not need a lot of manual labor. Don't need ugali for them to go and collect, because that only happens in counties where they are still collecting using rungus and a basket. So can you tell us how this 4 million was spent on breakfast?
Chair, the information was provided to the auditors, to the best of my knowledge, according to the CEC. The question was on the justification of the payment, not for the provision of the list.
You have been in the cabinet, and you know that when you go to parliament, there are supplementary questions. We are not robots. We are going to ask.
The auditors had the list. That's why they made reference to it.
We are asking as parliament. That is our duty. The auditors already discharged their mandate. We are now in a constitutional phase. You cannot tell us the auditor saw it. Then why are we here?
Na tukisonga mbele ni kwamba hatua ya kupiga marufuku wanasiasa kuhutubu kanisani imezidi kuibua hisia mseto, kwani wanaharakati na washikadau mbalimbali wanahisi kwamba hatua hiyo inahujumu ukosoaji wa serikali iliyoko mamlakani.